Hello, my good fans, my good friends, how are you doing? Welcome back to Nelly TV. Guys, as usual, remember to subscribe, to like and to comment. Na mimi nasemaga ubarikiwe sana. And so, my good people, kule kwa ground Kitui, mambo sio rahisi vile tunatazama, mambo ni ngumu kiasi, lakini tunajua tukiwa na Mungu tutashinda vita na tutatoka huko na Charles. And so, mwanzoni nilisema mtu mwenye alimpa Mavingumu simu alikosea. Mavingumu angepewa tu simu wakati tumepata Charles na Ibrahim, ndio huyu mzee angepewa simu. Now you see, mzee James ama Mavingumu alipigia mule mzee ambaye aliuzia Charles. Alimpigia simu mapema sana, akamwambia kuna watu wa Charles wanakuja kumchukua. Ndio maana unaona walikuwa wamejipanga, kwa sababu tukitazama yale mazingira, unapata nyumba moja iko hapa, ingine utembee ndio upate. Yaani nyumba haziko karibu, yaani hata mtu akikuvamia utauawa. And I'm sure hawa vijana wote sio wa huyu mzee. And because Mavingumu alikuwa amewasiliana na huyu mzee ya kwamba Charles anakuja kuchukuliwa, yule mzee alienda akakusanya hao vijana akaleta hadi mganga, na pale walikuwa prepared, walikuwa wamejipanga kisawasawa spiritually and physically. Na pia sisi tunashukuru Mungu kwa sababu pia tumejipanga sawa sawa. We have pastor na pia Bravo yuko, sie DCI Fred yuko. Na najua hata vita zikiwa kali hivyo, at the end tutapata chance. Na niliona Mavingumu pale kwa studio Senior Dev, wale watu wa Illuminati walipokuja kwa studio aliwafanya wakajikuna, akasaidia kina Elvis, pombe ikatoka akilini. Nilidhani tukifika pale kwa ile furugu ambayo iko pale, nilikuwa nadhani Mavingumu atakuja kutuliza hawa jamaa, atusaidie akuwe pande yetu, but yeye anawacha tu vita zinawaka. Amekuwaga mganga, angetumia mbinu yoyote hawa jamaa watulie, but mimi najua mambo itakuwa sawa. Hata wewe hapo huwezi ngoja panga ikukate. You have to run for your life. Protect yourself first. Yes, jiprotect kwanza. Hata wanasemaga Mungu husaidia yule ambaye amejisaidia. Huwezi simama ukukate, you have to run until mwende mpate solution vile mambo mtasolve. And so wengi walikuwa wanasema mbona DCI hawezi toa bunduki? My people, eleweni vita ni spiritual. Kama ni war that is physical ni kidogo tu, but hii ya vita hapa ni spiritual. Na mkae mkijua Freddy hawezi toa tu bunduki, anaanza kuonyeshana bunduki vile anapiga watu na hawajaona hata Charles. Si waone mwenyewe ndio huyu, wamuguze waone huyu ni Charles. Ndio hata kama hii ni bunduki kutolewa, itolewe. Utaanza kupigana na mabunduki, hapo ni uchawi na iko live. What about DCI aanze kurusha bunduki ama marisasi na mwenyewe ajipige? Kutakuwa na faida gani? Maana ni uchawi, na nyinyi mnaona vile uchawi imekuwa ikifanya, mnaona vile uchawi ilikuwa inafanya kazi. Anaweza taka kulipua mtu na ajilipue. That's when we say life is spiritual. Na mi najua wakati wataona Charles hivi, Watakuja na plan. Senior Dave is very wise. Najua Senior Dave is very wise. Najua watakuja na kaplan. Kama watasema pastor ashughulike na mganga, Azuie uganga yake, pastor ashughulike na mganga, alafu akina DCI na akina Bravo, DCI angushe wawili wawili haraka haraka, Bravo ashike mmoja, Senior Dave ashike mmoja, na uwekwe chini wote, mara babule zitembee pale, tubaki na huyo mzee akitupe. Tukichukua Charles wetu hivi hivi, mzee anakula bullet. Waamke kesho kama sisi tumeenda na mtu wetu, watatupata wapi? Na mi najua tutapata Charles, na already tumempata, kazi ni kumchukua tu. As you can see kwa video capture, Charles amewekwa kitambaa kwa kichwa, kile kitu cha black, alafu na bangle ama necklace, which means amefungwa kwa uchawi, amefungwa pale, hajielewi, hajitambui, yeye ako dunia yake. Lakini mi najua wakipata maarifa ya kutumia, tutoroke na Charles, ataombewa, atakuwa sawa, ataombewa, atakuwa sawa. Na mavingumu, ikiwa watu wataanza kusema walinunua Charles, unajua inafaa kuwa uko ndani za hii mavingumu, inafaa ukuwe jela, because that is human trafficking. How can you buy a human being? Utanunua aje mtu? Hiyo biashara iko Kenya kweli? That is human trafficking, and huyo mzee anafaa shikwe. Mbona akanunua mtu kuja kumfanya kuwa slave? Why? But mimi najua DCI anacheza kama yeye. DCI atacheza kama yeye. I know. Ameshinda vita mingi. Sasa hii ni kidogo tu. Na najua hata kama ni spiritual na physical, we shall win. Tutapata Charles wetu. Ikishindikana watakaa pamoja, watafute maarifa vile tutampata. Already tumejua penye ako. And so guys, tuwaombee tu, kuna kitu ingine hapo? Hakuna kitu ingine, ni maombi tu. Hadi mimi nakuja kushangaa, unapata mtu amekaa anaambia watu Senior Dave ana act. Surely. For real. How? Yani uende place yani hata hujui, unaenda unataka kukatwa kwa place yenye hujui, watu hawakujui, and then unakaa chini na akili zako zote na 14 thinking capacity, and then unaanza kuambia watu Senior Dave is acting. Si wewe unaona umerogwa? Si umerogwa? Si hata wewe unaona umerogwa? You need deliverance. You need deliverance. Pure deliverance. Na sijui mtaenda wapi, kwa sababu hata mapasta wenyewe wenye watafanyia deliverance mna watusi. So nyinyi wenyewe ndio mtahangaika. Mtahangaika wenyewe. Please, let us reason. Let us reason as human beings. Tusikae watu wajinga. So guys, bye bye. See you baadaye.